Amjambo mpendo wa mtazamaji wa Tukutane TV, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya pote ambapo unatufuata. Ni Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wewe Wilonja, na kukaribisha mpendo wa mtazamaji kuweza kufata kipindi cha Kazi na Maendeleo. Na siku ya leo mpendo wa mtazamaji, tumetembelea nafasi ambapo wanachinja nyama hapa mjini Baraka, ni ndani ya kata ya Kalinga Nord. Na kukaribisha tena mpendo mtazamaji kuweza kufata kipindi hichi mwanzo hadi mwisho, upate kujua ni changamoto gani ambazo wachinjaji nyama wa hapa mjini Baraka wanapitia, upate kujua ni faida gani ambao wanakwenda kupitia, maisha ambao wanakwenda kuishi wao na wateja wao pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana mpendo mtazamaji, naomba uwe mvumilivu na uendelee kutufuata mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kazi ndiyo msingi wa maendeleo. Labda kupitia ile ambalo tumelifanya siku ya leo, na wewe unaweza kukupatia idea fulani la kuweza kufungua biashara vyako popote ulipo ulimwenguni. Asante na karibu kufata matangazo yetu ya siku ya leo.
Mimi naitwa Masumbuko Gongwe, ndio president wa abattoir ya Basebe ya vile ya Baraka.
Ndio. Asante sana, na tunakuja kuwatembelea hapa kujua hali halisi ambayo inapatikana hapa, na tuko ndani ya kipindi cha Kazi na Maendeleo. Hivi watu wangependa kujua ni mwaka gani ulianza kufanya hii kazi?
Miaka mingi sana kuanzia gisi tulunda ya abattoir, kama ilikuwa kama mili kombe pale nisha sababu tayari tulizia ya abattoir hapa, si peke mtu tuliuza ya abattoir yetu. Tulioje leta ya Baraka tusaidie kiwanja kuchinjia ng'ombe akatuima, lakini tukajikonje si peke babushe tukauza kiwanja chetu kia Baraka. Kushangala sasa gisi maendeleo kuna ingia mbele ya Baraka. Sisi ndio tunajenga kiwanja chetu kie peke, si peke. Sisi ndio tunajikonse tunajenga kiwanja chetu. Hapa kuko taxi ya mele ya vile ya Baraka ya meri. Kuko taxi ya province iko hapo. Lakini tunashangala abattoir inatuenda. Tunatuma mademande kwa vile ya Baraka ituangalie bisi inaanza tusaidia kutujengea. Hata kuya kuuliza sema abattoir ilibandaka namna gani, wala kuuliza gisi mnachinjaga mifugo namna gani, hakuna. Lakini tax tuko tunaendelea za kulipa tu. Ndio tunaona mchangao sana. Sisi si babushe atuzama sio mvile ya Baraka.
Ndiyo. Na je, maire de la ville ameshawahi kusikia hizi habari? Mna uhakikisho kama demand ambazo mnapelekaga zinafikaga kabisa sehemu husika?
Demande tunaandika hapa zinafika ku bureau. Kama zifika kwa maire de la ville sasa, lakini tuko tunasomana ku bureau ya maire de la ville.
Na hivi ni changamoto gani yenye mko mnapata kuona mvila Baraka hatuna soko ya kuaminika zaidi? Tukiangalia Mwemezi ndio vile mai na Ibazi ndio vile soko haikamati tena. Hii mnakuwa na inawajia aje nyie kama vile wachinjaji nyama?
Bongozi ndio unaregea sana.
Ndio.
Bongozi unaregea sana. Baacha biko mingi sana, baacha biko nakula vitu mingi kuliko kuongoza makazi tuko natumika. Baacha biko ndio biko nakula kuliko kuongoza kazi tuko natumika.
Ndio. Na hapa ukikuwa kama vile kiongozi hapa, ni changamoto gani ambayo unapata na ndugu zako hapa ambao wako chini yako ambao ni wachinjaji nyama?
Hapa sisi hapa hatuna probleme sana sana, lakini baacha baleta. Kia aja leta anaona gisi mifugo iko na miminika hapa, anafika hapa analia njala, hautamuima. Unampatia kusudi tuangalie gisi maisha ya kesho naweza kafika.
Asante sana. Na je, umeshawahi kupata tatizo hapa ya mfugo kuibiwa huko ukaja kuchinjiwa hapa?
Ndio sana. Baada ya maandalizi zilikuwa hapo, mifugo ilikuwa inaibwa sana. Lakini sasa baada mimi kuingia, mifugo ni inakadirishiwa kuibiwa, lakini mifugo kanajua juu mimi siwezi jere yote vya vile Baraka na jere mwa abattoir ya kwangu tu niko na jere.
Na je, hizo probleme mnakuwa kama mnaziresoudre aye wakati waliiba kule na mwenye kitu yake anakia kamatia hapa isha chinjiwa?
Mbo kama mwenye kitu yake anafika hapa anakutana kitu kisha chinjiwa. Mbo tunakitaka chini, tunatia kamati yote chini fasi moja, kisha mwenye kitu chake anakata tena bei, banamuuzia tena kile kitu tena upya, banamuuzia ile mbuzi yake.
Na je, serikali haikuwa kinaingilia kati hiyo situation?
Kama binatushinda tunasukuma kwa serikali.
Na kuhusu hawa wamama ambao wanakuja huku kila wakati, mnakuwa kama mnabajerea surtout sana. Naona kuko wamama wa mingi hapa, nao ni wachinjaji nyama.
Ndio, kuna wamama wa makachoma biko nakuya rangua mifugo hapa, bitambo hapa, wanaenda jere nabo kule kusoko. Wote tuko na niko na jere wote pale
Ndio. Ningetaka utupatie ujumbe wako wa mwisho baba kuhusiana na abattoir hii ambayo tuko ndani kwa sasa na inaonekana ndio abattoir kubwa muvile ya Baraka.
Ingine ujumbe sadepa hapa Baraka, si hatuna soko ya mifugo. Mifugo iko nakuja hapa kwa abattoir, lakini mataxi, taxi moya iko huko, taxi ya province tuko nayo hapa kwa abattoir, lakini mifugo kishaingia hapa, ile taxi ya province nalipisha tena province, na hapa tena kwa abattoir banakuja tena nalipisha taxi ya province. Sasa tuko nalipa taxi mbili, huko taxi tena ya mairie iko Kutanganyika juu ya mifugo tunalipa taxi ya mairie, tena hapa kwa abattoir tena tunalipa kile taxi, tunakutana tunalipa taxi mbili kunani kusio kunani, tunasema tunapondekana na mataxi ya mobile ya Baraka.
Ndio.
Ndiyo msaada ninaomba tu ba nani waandia nani maire de la ville na nani na province itusaidie kujenga abattoir, na ndio maendeleo yote tunaomba itusaidie sana.
Asante sana. Na tunavyosikia kwa kumaliza kwamba hii abattoir ni nguvu zenu wenyewe na sio mkono wa serikali.
Sie peke nguvu zetu, nguvu zetu sie peke.
Asante. Ilikuwaje mpaka mkafikia mwa hichi kiwango?
Tulifika kuoji leta ya Baraka yenye ilikuwa palikuwa kwanza mairie nani secteur wapi, akatupatia kiwanja nyuma ya mwingine, kwanza ni mbali, sisi tunapeleka karibu na maji juu ya usafi. Bo haikujali, ndio tukajikosa sie peke, tukajikusanya tukauza kiwanja sie peke, na ujenzi tena tulikuwa tunaendelea, lakini hatuchokai kuandika demand, tunaandika demand tunatumana. Kuona kifupi tulikuwa tunajenga, unaona gisi nguruwe zinajongelea vingine kwa. Tulikuwa tunajenga abattoir ya nguruwe kule. Mtoni ilibeba. Abattoir ya ng'ombe hii. Unaona kinabakia kipande. Basi ndio pale ndio huzuni tuko nayo. Letea Baraka tuko naingiza franga kwa abattoir, lakini hawatujali hata kutujali.
Ni bila shaka ni Waganye Mizizi Bushe wa ukweli.
Haujakosea, hiyo ndio jina langu linajulikana kabisa mvile ya Baraka ama mteritwari ya Fizi.
Asante sana. Mara nyingi sana tunakuwa tunakutembelea katika soko na tunakuwa na wewe katika vipindi mbalimbali, na tumeshaongea mengi na waliotangulia kuhusiana na kazi ambazo mnapitisha hapa. Nilitaka niulize na kujua kitu fulani kutoka kwenu, aidha kutoka kwako, ambapo tunakutana sehemu tofauti tofauti. Hivi inakuwa ni tatizo gani kila nafasi ambapo tunapokutana na kufanya vipindi tofauti tofauti, serikali inahusika kuto kuwajibika kufanya mambo mazuri katika eneo zote ambazo tunakutana? Hata hapa hilo tena serikali tumesikia kwamba haifanyi kama ipasavyo.
Ndiyo mtangazaji, hujakosea, hilo jambo lenye linasemekana vile ni ukweli. Serikali yetu haiwajibiki kwa kutusaidiza kama sisi wafanyabiashara aidha wanani wa boucher wanyama wa vile ya Baraka, serikali haiwajibiki kwa kutufanyia michango fulani fulani ku kitengo chetu cha wachuuza nyama. Ndugu mtangazaji,
Na hivi tutaka kuuliza ni soko gani ambayo sasa mnalemea sana kwa sasa, kwa sababu mwemezi nafasi yenu hamuna tena?
na kiwazi soko tunalemea ni msoko ya Aibaze na soko ya Mezo Style. Hizo ndio soko tunalemea zaidi wachuna nyama kwa siku zote.
Na labda watu wangependa kujua ni changamoto gani haswa ambazo mnapitia kwa sasa wabushe ndani ya vile ya Baraka?
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, changamoto tunapitia ni ajili ya juu ya mataksi. Ona hapa pana tozo ya nani za taksi za serikali, na hizo taksi za serikali yani abatuachie hata siku moja ya kusema kama ile siku ya Jumapili ile taksi isitumike hapa kwenye kazi yetu hapa ya sie wafanya nani biashara kama vile wachunaji wa nyama bangikuwa wanatuachia hata siku moja ya siku ya Mungu na siku ya Mungu na siku ya independence, hiyo taksi inatumika. Ile ni tunaka vile ni kutunyanyasa sisi wafanya biashara. Aidha sisi wabushe wa mvila Baraka tunaka tunanyanyasika kutokana na hiyo taksi, na siku ya Mungu tunatozwa taksi, hata siku ya independence ya mafete fulani fulani yenyewe tunatosha ile zile taksi. Ndugu mtangazaji,
Je, mshawahi kupeleka malalamiko yenu kwa viongozi wa serikali kuhusiana na hili? Waliwajibu aje?
tumepeleka malalamiko akatuambia kama wanajifunza batatupatia majibu, mpaka leo tunakuwa tunasubiria subira mpaka leo tuyapata majibu kamili. Ndugu mtangazaji,
Na kunakuwa na tatizo lingine ambalo linakuwa linasumbua sana wakaaji wa mji wa Baraka kuhusiana na kidini kama vile Waislamu. Mnafanyaje hapa? Kwa sababu Waislamu wao hawawezi kuchukua nyama ambayo mtu mwingine yeyote amechinja ambaye sio Muislamu. Nyinyi hapa kwa hiyo abattoir yenu mnafanyaje?
Kwa kweli tunatumikisha utaratibu ambao uliokuweko wenye tulikutaga kuanzia kwa babu yetu. Nyama ilikuja haichinjiwi na Muislamu, tunaitia kando, kuko fasi kwenye bana chinjiaga zile nyama, yani banaitia inakuwa isha kufa, lakini kama inakuja haijakufa ni lazima Muislamu aichinje. Kama inakuja hapa kwenye machinjo yetu ni Muislamu kuchinja, na kisha wanaitosha ngozi bana wanafaa nani mbalimbali na wanamaliza zile shughuli.
Kama ni nguruwe ziko nafasi yake, zile ni nyama zinaguswa na Waislamu lakini zinachinjwa vile vile, na yenyewe kikuwa bila haichinjiwi kule, wale wanaishughulikia, manake ile ile nguruwe yao ile sehemu kule Waislamu hawatafika. Hiyo ni utaratibu tunatumikisha hapa kwa machinjio yetu, aidha kwa abattoir ya kwetu ya Muvila Baraka. Ndugu mtangazaji.
Ndiyo, na mnakuwa mnafanyaje hapa endapo ulinunua mfugo wako na unakutwa na magonjwa, wale waganga wa kuchunguza nyama wanakuja kuchunguza, wanakuta mfugo una magonjwa, mnakuwa mnafanyaje kuhusiana na mfugo huo?
Na kiwazi kama waganga unanua mfugo unakuta yuko na magonjwa, waganga kabisa hawawezi kukubalia kwa kukulisha watu ama nani raia yote ya vile Baraka ile mnyama inaugua, inabidi wakamate jukumu ya kuzika ile mnyama, ndugu mtangazaji, kama ina magonjwa ile kabisa washazika, sio limoja ama mara pili, ndugu mtangazaji.
Yaani ile nyama inatupwa kabisa,
Inatupwa, inazikwa kabisa na kuchomwa moto kwenye kuko vitengo vya serikali mbalimbali, na wanahudhuria na pale kisi iko na chomwa moto na kuzikwa mshimo, ndugu mtangazaji.
Na hata hivyo wakaaji wa mji wa Baraka wengi wanalalamika sana kwamba nyama inakuwa bei sana, mnaweka bei sana sokoni, nyama iko bei sana tofauti na nafasi zingine. Na kwa nini mnamtumii kilo kwa ajili ya kupima nyama?
Ndugu mtangazaji, na kiwazi nyama zina kama vile nyama za ng'ombe zinapanda bei kufatana. Mbele tulikuwa tunapata ng'ombe kwa urahisi. Ona gisi machinjio, tuko na machinjio tatu hapa mu vile ya Baraka, lakini tunachinja ng'ombe moja kwa siku, na ile ng'ombe moja huenda inalala kwa ile siku moja, unakutanisha na ni nyama haitaisha. Na ile kwenda kukutanisha na ng'ombe zimepanda bei kutokana tuko tunazitoa mbali. Kwa leo kuna ng'ombe ambazo ziko zinatoka ni sehemu za Runingu kwa Mauvira, ndio kuna ng'ombe ziko zinatoka na ndio tuko tunaenda nunulia kama vile sisi wachunaji, na kwenda kutanisha tozo zindiko barabarani inatusababisha na sisi kwa kusema uchinje ile ng'ombe uangalie kama unaweza pata hata 50,000 ama 20,000 ya faida kwa ile ng'ombe, na ndio inasababisha ng'ombe na nyama kupanda bei kutokana na bei ya ng'ombe iko mwingi. Kwa mbele tulikuwa tunauza ng'ombe moja ya dola 250, kwa leo tutakuwa tunauza dola 800, 900, 1000 ya dolari ng'ombe kwa leo ndio inauzikana. Ni ile ndugu mtangazaji, naweza kuambia juu ya hiyo kwa upandishaji wa nyama umu vile Baraka ni kutokana ama mteritoria ya Fizi ni kutokana na ng'ombe zimepanda bei na tozo kuwa nyingi, tunakosa gisi gani ya kufanza ng'ombe tunakuwa tunaenda zikamatia maruningu sehemu za Uvira huko zinatoka ni mbali zaidi na vile ya Baraka ama na territory yetu ya Fizi, ndugu mtangazaji.
Na wakaaji, kuhusiana na swala la pili ambalo nimekuuliza, kwa nini mwe hapa Baraka mtumii kilo?
Kutokana tutumie kilo na kiwazi sio limoya ama mara pili, nishawahi kunani kuko nani service ya industry ilishawahi kutuambia juu ya masse de mesure ile mabilo kweli, tukatimiza tukauza ile kilo, lakini unakuta ile nani ile mzani tuko nayo pale inafanya muda wa mwaka hakuna matauliza nyama nani kilo ama mnipimie kilo ya nyama nusu kilo, hakuna wa kuuliza. Beni walikuwa wazamini wetu walikuwa wanatusaidiza na kununua, yani wateja wetu walikuwa watununulia nyama kwa kilo, walikuwa ni shirika ya Bandro. Wakati walikuwa wanakuja walikuwa wananunua hata kilo 25 ama kilo 20 za nani za minofu aiza za utumbu, bali ndio walikuwa wanauza nyama kwa kilo. Lakini a partir ile shirika ya Bandro kwenda mpaka Bulileo hakuna wanauza nyama kwa kilo. Tulikuwa tukioka mzani msoko mpaka gisi ile mzani hakuna mwana atauliza sema nipimie kilo aiza nusu kilo, mpaka gisi tukaona na sisi tutakuwa ni kuchoka kuona hata mzani tuirudishe, na hakuna mwana anataka anunue nyama kuna ni kilo. Yaani watu wengi walishapenda ile tu, wanaona tunasemezana bei na tunapunguzana, kama sisi tutawapunja sawa, kama yeye watatupunja sawa, vile ni ngambo ya kuishiana ile biashara ile vya vilo, bali watu wake abazoea sio wazoefu kwa kununua nyama kwa kilo. Ndugu mtangazaji, ndio naweza kuonesha nafasi kama na hiyo mwi vile yetu ya Baraka na kiwazi, watu wengi nyama ya kilo iko inashindikana kwa kununua. Aiza humu pana busheri ilikuwa jitokeza kwa kutia nyama kumzani, lakini inafunga watu wako wanaenda nunua nyama pale kubusheri na ni bani, yani watu wanawajazoea na kiwazi miaka iniko mbele, Mungu atusaidie kama watu wanazoea juu ili vile tuko naenda inakomaa, wakati watu watakuwa basha kuwa na ile nani wageni wageni kutoka nje benye kuuza vitu kumabilo, huenda na sisi tutazoea na tutakuwa tunauza vitu ama nyama kwa vilo, na tutaweka ile vilo, tuko tayari kabisa tukatai, lakini kuona nani uzoefu wa kuuza nyama kwa kilo hakuna watu hawazoe watu ya mvile ya Baraka aiza hata mteritori yetu ya Fizi.
Yaani watu hawajazoea. Sawa.
Mtangazaji.
Kamati yenu ya wachinjaji nyama hapa ina jere haya hapa watoto wanakuwa kuwa mingi hapa, na ikikuwa ni wakati wa masomo.
Na kiwazi kwa kweli ndugu mtangazaji, tuko tuna Kuna yani ya kulinda hao watoto tuko tunawalinda, lakini unajua mtoto kama vile inzi kwa inaifukuza na tena inarudia. Tulishachoka na tuko tuna ukikamata fimbo upige mtoto, mtoto anaenda analia tena, ile sio haki. Unaenda kukutanisha mzazi wake anakuwa tomboka vya vile kama umepiga mtoto, ile inaleta hali ya mbaya, na tunaogopa kwa kusema serikali inaweza ikatufunga, lakini tuko tunawakaripia tu kwa kuwafukuza na kuwatombokea wasikuwa wanajongelea nafasi ya kazi. Lakini vile vile kisi unawaona watoto vile vile wako hapa, unakaripia watoto kwa kweli, lakini wanakuja tu na tuko tunawafukuza, ndugu mtangazaji, na watoto lakini hawako wanasikia.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa serikali na wakaaji wote wa mji wa Baraka.
Neno langu la mwisho, nilikuwa nataka serikali kwanza tujue sisi wafanyabiashara kama vile wa boucher ama wachunai wa nyama wa Mvila Baraka. Ona kwanza abattoir yetu ilienda na mai, mto na ni Mkemaki ilibeba nani abattoir yetu ama nani kiwanja chetu cha kuchinjia nyama. Nilikuwa napendelea serikali itunge mkono serikali ya jiji ya Baraka, serikali yote kwa jumla ya yote kwa nani Kongo mzima itunge mkono ame tusaidie kwa kujenga fasi ya kuchinjia, yani kujenga abattoir yetu, tuangalie jinsi gani tunaweza endeleza vile yetu, na tunalomba meya wa jiji, yani hakuna tembelea hata sisi wafanyabiashara wa nyama hapo kwa abattoir yetu, aone gisi tunalemewa na mizigo hapo, aone gisi abattoir yetu inaharibika, ndugu mtangazaji.
Ya Baraka. Ndio.
Na kuhusu tozo tulikuwa tunalomba serikali iangalie gisi gani itaregeza kwa matozo. Tozo iko mingi kwa sisi wafanya biashara ya nyama, tuko tunaomba kutokana na tozo zaidi, tuko tunaomba sana iangalie gisi gani itapunguza kutozo yenye banaisha tuwekea hapo kwa machinjio. Na ile siku ya Inga tulikuwa tunalomba kwa serikali ya hapa Mvila Baraka itoshe ile siku, isikuwe na ilipisha ile tozo hapo kwa abattoir yetu, na zile siku za sherehe za ma independence basi kwa wanalipisha. Ile ni maombi yangu, tunalomba kwa serikali tufanyizie nguvu kama vile nani baba wa jiji na mheshimiwa atufanyizie hiyo kazi, kuangalia jinsi gani atuteregezea sisi tu watoto wake tuko tunalia mbele yake. Ndugu mtangazaji, ni hayo nilikuwa nayo na ninashukuru kwa kututembelea mwe vyombo vya habari, muwe mnafanya na hiyo juhudi ya kutembelea mkomo na hiyo magumu yenye tuko nayo makazi mbalimbali, kama vile sisi wafanya biashara wa nyama, wachunaji nyama hapa Mvila Baraka. Hiyo ni magumu yetu, na mko mnajadilika kwa kutembelea, msikomee hapo, muendelee, mko mnasikia malalamiko ya watoto ya vile ya Baraka jinsi wanalalamika kutokana na shida zilizokuwa wanakumbana nazo.
Kwa kweli mimi ni mchinjaji nyama hapa, na katika uchinjaji nyama hapa kuna vitengo vitatu.
Ndio. Ndio.
Kuna kitengo cha ng'ombe, selile tatu, selile ya ng'ombe, selile ya mbuzi na selile ya nguruwe. Mimi ni kama vile kiongozi makamu wa selile ya nguruwe, vice president.
Vice President. Asante sana. Unakuwa na miaka mingapi huko mwa hii kazi baba?
Mimi tangu nianze hii kazi nakuwa na miaka 20.
Miaka 20. Na kitu gani ambacho hauwezi kusaulika ambacho yani kama vile faida ambayo hii kazi ilikupatia, faida kubwa sana, ni kitu gani?
Hii kazi jinsi mimi naifanyaka hapa ni kazi ambayo inanisaidia sana mu maisha, juu kwa sasa sina kazi nyingine, lakini niko na watoto wako shuleni na niko na nyumba napanga.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kufukuzwa nyumbani wala watoto wangu kuhangaika na masomo. Kile kinanipatia moyo sana kuhusu hii kazi.
Na je, na ni changamoto gani ambayo kubwa ambayo umeshawahi kuipitia katika hii kazi?
Mbo, mimi kuhusu hii kazi tuko na changamoto kubwa ambayo tuko tunapitia, si tu ngambo yangu mimi.
Ndio.
Nishawahi kupoteza mifugo tatu ya nguruwe, kuuza nguruwe kwenda kumfunga nyumbani, anatoka kunani kukamba usiku anaenda kumtafuta simuoni. Naomba vile sijue nguruwe tatu au zaidi tangu nifike Mwai Baraka.
Ndio.
Pili ni kuhusu matatizo ya nguruwe. Unapoenda kuuza nguruwe akienda kuonekana magonjwa hii ya rushwa, ule nguruwe au anakuwa vile unakutana ule nguruwe anakuombesha sana. Ili ndio matatizo ambayo tunakumbana nayo mwa kazi.
Na kuhusiana na serikali hapa, mnatumikaje na serikali? Je, mnatozwa ushuru ipasavyo na mnalipa ushuru ipasavyo?
Asante ndugu journaliste, kuhusu serikali yetu, kwa kweli sisi hapa tunalipa sawa sawa na kawaida yao, lakini sasa malalamiko yetu wao hawasikii.
Ndio. Je, washawahi kuja kuwatembelea hapa, kuja kuongea na nyie?
Na kuchukua mahitaji yenu?
Mara kwa mara tunawaona na sisi watu wa mashirika wanakuja kuangalia, na siku moja tuliwahi kuona député moya anatumana watu wanakuja kuangalia na kutupatia moyo eti watatujengea, lakini hatujaona nani alama yoyote.
Hakuna alama yoyote. Na kiongozi ametoka kusema kuhusiana na tax hapa ambako wanawataxe deux fois deux fois, hiyo inatuma kwamba kazi zenu haziendi vizuri na faida inakuwa ndogo kuhusiana na taxi zinakuwa nyingi. Je, ni kweli?
Hili ni kweli kadiri vile kiongozi alisema, kufuatana na kazi yetu kuwa ndogo katika siku hizi, tulizidi kulalamikia serikali tupunguzie mataxe, maana sisi tuko na ujenzi sisi wenyewe, watupunguzie mataxe, tuangalie namna gani tutajaza hii nyumba, lakini hawatusikilize.
Ndio sana. Na hapa kadiri na changamoto ambazo unapitia hapa kwa sasa na wafanyikazi wako, ndugu zako hapa, inakuwa ni changamoto gani hasa kubwa ambayo unaipitia hapa?
Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa ni kuhusu kazi ya ufugo. Wakati tunachinja mifugo watu wanakopa, na wakati wanapokopa ile mifugo yetu, nao wanakumbana matatizo huku, kulipa inakuwa ya hafifu, ndio unaona kuona madeni inakuwa mingi, kazi haiendeke tena vizuri.
Na neno lako la mwisho ndugu yangu kwa watu ambao wanakufuata saa hizi na kwa serikali yetu.
Neno langu la mwisho nimetaka kusii watu, kwanza ni kusii wale wafuga nguruwe. Wanalalamika sana eti nyama za nguruwe zinapanda bei, tunawakatia kanyama kadogo. Ni kufuatana na mifugo inakuwa kidogo mumungini na bei ya mifugo inazidi kupanda. Kumbe ningesii watu wazidi kufuga nguruwe, maana ng'ombe hazipo tena. Huyu nguruwe ndio mwenyewe sasa anakuwa sasa vile anasaidia, anakuliwa sana.
Ndiyo.
Ninasii sana watu wazidi kufuga nguruwe. Na pili, ninasii serikali yetu ingetusikia huruma, itukubali kwa ombi letu ili wajaze abattoir hii, watujengee abattoir, watupunguzie mataksi.